Lakini kama haujaokoka, haujampokea Yesu kwenye maisha yako, haya mambo ndo yatabaki kuwa upuuzi. Neno la Mungu linasema kwenye Wakorinto wa kwanza 1, kwao wapoteao neno la Mungu ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo inaweza ikawa upuuzi haya mambo, unaweza usielewe kwa habari ya sadaka na mambo mengine, lakini mpokee Yesu leo, mpokee Yesu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unanisikia saa hii, mpokee Yesu kwenye maisha yako, mpokee Yesu before it is too late. Nisikilize nikwambie, we haujui ya kesho. Mpokee Yesu. Ni swala tu la kukiri na kuamini. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuamini kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako, utaokoka. Utaokoka. Ni swala la kukiri na swala la kuamini. The rest Mungu anaanza kufanya kazi kwenye maisha yako kwa njia ya Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Pale kwenye ulimwengu ni wewe. Sio tu kuipenda dunia, no, kwenye ulimwengu ni wewe. Manake kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda wewe, alikupenda Innocent Mashauri, akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu kwa ajili ya maisha yetu. Kila muamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unahitaji uzima wa milele kwenye maisha yako. Unaweza kuwa unasema, mtumishi ni mimi, mtumishi ni mimi, natamani kutengeneza na Mungu. Mtumishi ni mimi, natamani kutengeneza, nimesikiliza neno, nataka niliweke kwenye matendo, nataka niliweke kwenye matendo. Unaweza ukafuata hii sala fupi tu, sala fupi tu, alafu mimi nitaendelea kukuombea madhabahuni na utawasiliana na mimi kwamba mtumishi ni mimi, nimeokoka, naomba maelekezo zaidi, nitakupa maelekezo zaidi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako na dhambi zangu zote, ninatubu leo, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwenye maisha yangu. Ninatubu kweli na kupokea wewe leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na magonjwa yake yote na umaskini wake wote na laana zake zote. Ninakupokea Yesu, ingia maishani mwangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunikubali. Mimi ni kiumbe kipya. Asante Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Nitaendelea kukuombea madhabahuni, nitaendelea kuachilia maelekezo zaidi, utanijulisha tu kwa njia ya message 0758 70 8804. Hakuna ujanja nje ya Yesu na hakuna maisha nje ya Yesu. Natamani nikwambie kama hauamini jaribu, lakini unaweza ukapotea zaidi, unaweza ukafia huko. Kwa hiyo sitamani kukwambia, lakini ningekuwa na uwezo wa kukwambia ningekwambia jaribu uone kama utaweza bila Yesu. Lakini naogopa kukwambia kwa sababu unaweza ukakamatwa na shetani huko na usiweze kurudi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hongera kwa kuokoka. Hongera kwa kuokoka. Hongera sana. Kati ya maamuzi mazuri kwenye maisha yako ambayo umewahi kuyafanya ni haya ya kuokoka. Haya ni maamuzi ya maana na yenye faida kwenye maisha ya sasa na ya baadaye. Utanielewa zaidi. Nakupenda, Mungu anakupenda zaidi. Shalom kwa sasa. Tukutane usiku kwenye maombi yetu ya saa 6 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Amen.